Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Mwalimu Alex Kashasha, dakika 45 za kushuhudia Polisi wakicheza mpira mzuri kweli kweli, wenye nguvu, akili na hatimaye kwanza Sixtus Sabilo dakika 22 kuipatia Simba bao la kwanza.
Asante Chacha Maginga, kama ulivyosema, mpira ni mtamu, mpira wa kuvutia wenye ushindani, lakini ungetamani kuuangalia kwa sababu timu zote mbili zinaonyesha uwezo, ufundi na kila idara inajaribu kujitolea kwa ajili ya faida ya timu. Lakini niseme big up kwa upande wa timu ya Polisi kwa namna jinsi wanapocheza, kiasi kwamba kama unakuja hapa uwanjani na ujui Simba au Polisi, unaweza ukasema labda Polisi ndio Simba kwa Tanzania tulivyozoea, kwa ukubwa wa majina ya wachezaji, mipango mingi na kadhalika. Lakini kwa ujumla Polisi wanacheza vizuri, Simba wanacheza vizuri pia, lakini kuna moja mbili tatu kadiri jinsi nitakavyosema hapa. Timu zinashambuliana kwa zamu kama alivyosema mtangazaji wetu Chacha Maginga. Baada ya mechi kuanza, warm up ilikuwa sio mbaya kwa sababu kidogo mechi inachezwa usiku, kwa hiyo wali warm katika hali ya kawaida wakiwa wanazingatia vipengele vyote muhimu katika kupasha mwili joto. Baada ya mpira kuanza dakika 45 za kwanza, Simba ameenda mara nyingi zaidi kuliko Polisi, mara 16 dhidi ya mara 12 ya Polisi Tanzania. Mipira iliyopigwa golini, on target Simba 5 na off target 4. Kwa upande wa Polisi Tanzania, on target 4, off target mipira miwili. Naposema off target maana yake ni mipira ambayo inatoka juu ya mstari wa goal, goal line, kulia ama kushoto mwa goli. Near miss, magoli ambayo huenda au kosa kosa ambazo zingezaa mabao. Simba ndani ya penalty box mipira miwili na Polisi Tanzania mpira mmoja. Nje ya penalty box hakuna jaribio ambalo lilikuwa linaonekana kutishia amani. Mashambulizi kupita pembeni yaliyozaa mipira mirefu, side cross kwa upande wa Simba kushoto mipira miwili na upande wa kulia mipira mitano. Upande wa Polisi Tanzania kushoto mpira mmoja na kulia mipira minne. Kwa mechi ya leo unaweza ukaona pande zote za kulia za timu zote mbili zina nguvu, ziko effective, ni strong. Kwa mashambulizi mengi ya timu zote mbili yanapita kwenye flanks za kulia. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Simba foul 7 na Polisi Tanzania foul 5. Kadi moja moja kwa kila timu. Kwa upande wa Polisi Tanzania kadi Hassan Maulidi, na kwa upande wa Simba Kennedy Juma dakika za mwisho mwisho. Offside kwa upande wa Simba hakuna, ila kwa upande wa Polisi Tanzania offside mbili. Magoli au mabao ni moja kama alivyotangaza Chacha Maginga. Kona kwa upande wa Polisi Tanzania kona 4, moja ikipigwa mashariki na tatu upande wa magharibi, na kwa upande wa Simba vile vile kona 4, nyingi zikipigwa mashariki na moja ikipigwa magharibi, mashariki tatu magharibi. Lakini zote kwa upande wa Polisi pamoja na Simba hazina matunda, hazijazaa mabao. KPIs, viashiria vya kiutendaji kiufundi. Tachi ya kwanza kwa Simba kwa timu nzima wako sawa sawa. Fraga ameonekana kucheza vizuri akiwa kama kiungo mkabaji, central defensive midfield anacheza vizuri, lakini kazi ambayo midfield ya Simba kwa ujumla wake amefanya kipindi cha kwanza haikuwa kubwa mno kiasi kwamba wameonekana kucheza chini zaidi na kuipa nafasi Polisi Tanzania kutawala eneo la katikati, lakini wanacheza zaidi kwenye nusu yao. Hapa mwishoni ndio kidogo wameadvance, wamepanda kuvuka mstari wa katikati na kwenda kujaribu kufanya mashambulizi. Kasi ya mbele ni mzuri, lakini anayeanzisha mashambulizi ya haraka haraka ni Dilunga. Kama angepata mtu wake wa pili ama watatu wakawa watatu, manake ni kwamba backline ya Polisi ingekuwa kwenye wakati mgumu, lakini kwa bahati mbaya sana anayeanzisha mashambulizi ya haraka sana ni Dilunga akiwa anakimbia deep kwenye penalty box, anakwenda kulia, anakwenda kushoto, quick fast step, lakini anakosa support ya washambuliaji wenzake kwa maana ya mwendo ule ule. Fullback ya kulia leo kidogo naona kama inakatika. Fullback ya kulia ya Simba anakocheza Haruna Shamte ameonekana kukatika kiasi kwamba Tyron anakuja sana upande wake akiwa anajaribu kuziba mianya ama kuziba hayo matobo, lakini bado imeweza kuwa ngumu, lakini wamefanikiwa kwa sababu Kennedy Juma na yeye wanakuja chini zaidi upande wa kulia kujaribu kumdhibiti Sixtus pamoja na mwenzake mshambuliaji huyu wa Polisi Tanzania Mateo Anton. Kwa upande wa Polisi Tanzania wametulia, wanajiamini, wako mobile kwa maana wanazungukana, wanatembea kulia na kushoto, mbele nyuma. Kwa hiyo inawasaidia kuziba mianya muda mwingi, lakini umbile la timu yao muda mwingi linaonekana kuwa lile lile kwenye transition movement, tunaita constant shape. Kwa hiyo inawasaidia sana kutopoteza nguvu yao ya ulinzi pale wanapo Wanapopokonywa mpira au wanapopoteza mpira au possession, lakini ni wazuri kwenye battle, kwa maana moja kwa moja wanakuwa wepesi kukaba na wanajaribu kuhimili licha ya kwamba wanaonekana wadogo wadogo, lakini nidhamu ya walinzi kwa ujumla wa Polisi ni ya kiwango cha kutosha mno. Kwa ujumla mechi ni nzuri, ina kasi ya kati na juu kwa vipindi fulani fulani, lakini bahati mbaya Polisi wanajua kurudisha mipira nyuma, back play ama back pass, kwa maana ya kupozesha mashambulizi, na iwe nafuu kwao kuanza upya mchezo ama kumfanya goalkeeper atulie na wao wapumue, waanze moja kwa moja kushambulia kwa mipira ya haraka haraka.